Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Atatuambia amehaso kiasi gani mpaka kufikia mafanikio ambayo anayo sasa hivi. Atatueleza, tuenda kumfahamu. Lakini usisahau tupo hapo kwa udhamini wa Kiboko ya Mifupa. Kabla tujaenda kwa msanii wetu kumsikiliza, hebu tusikilize kwanza Kiboko ya Mifupa anatuambia nini kuhusu mifupa. Tukirudi tutakuwa moja kwa moja tutakuwa tumejiunga na jamaa yetu Young Boy. Ndivyo Young Boy.
Yeah.
Jina lake gumu, hata mimi mwenyewe nimelizoea kwa sababu ni mdogo wangu. Asante, kaa na sisi.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Asante, nahisi umejifunza kutoka kwa wadhamini wetu Kiboko ya Mifupa, wametueleza nini. Sasa leo tuko kwenye segment ya burudani, na burudani tuko hapa kwa ridhaa kwa sababu Mwanza tuna vipaji vingi sana, yani hasa kwenye kuimba tuna vipaji vingi sana, na leo tuna mdogo wetu tunamleta kwenu, mumsikilize anakwambia nini, anakupa nini madini, na hakika sisi hatujawahi kukuangusha. Kila mtu ambaye tunamleta kwenu ni bora. Young Boy, habari yako mwanangu?
Naam. Salama kwema.
Uko poa lakini?
Safi kabisa.
Uko safi?
Safi.
Shwari.
Fresh.
Young Boy, ulianza kuimba mwaka gani?
Mi process za kuimba nimeanza tangu nikiwa darasa la sita. Yeah.
Tangu darasa la 6.
Darasa la sita, lakini sikuwa serious sana kwenye mziki. Yeah.
Kitu
Lakini kuwa serious kwenye mziki nadhani kwa form 1 pale.
ndio ukawa serious kwenye muziki.
Yeah, ndo nikajua kwamba kumbe nina kipaji cha kuimba.
Kitu gani ambacho kilikusababisha ujigundue kwamba una kipaji cha kuimba?
Kwa sababu nilikuwa najaribu kuimba imba hata kwenye sherehe za shule pale, nikijaribu kuimba walimu wananipongeza sana, wanasema nina kipaji, najua kuimba na sauti ya kuimba. Hicho ndio kitasababisha mimi nianze kuimba.
Sawa.
Yeah.
Unaweza ukatuambia majina yako halisi kuachana na ile Young Boy ambaye aka majina yako halisi na unapatikana wapi?
Mi majina yangu halisi naitwa David Hans Prince.
Kumbe ile Young Boy underscore Prince ni jina lako halisi.
Yeah, yeah, yeah. Ni jina halisi, ni jina la babu, alikuwa anaitwa Prince.
Mnawasilia wa kifalme kwenu ama? Maana majina ya Prince ni ya kifalme, mnawasilia huo?
Siwezi kujua zaidi, yeah, siwezi kujua, lakini nilikuta tu kipindi nakuwa nilienda kuandikishwa shuleni David Hans Prince. Sasa hilo jina la Prince siwezi kuelezea sana kwamba nina asili ya kifalme au lilikuwa ni jina tu. Yeah.
Young Boy, mpaka sasa hivi ulipo hapa, unavyotuelezea muziki wako ulivyoanza kari yako ya muziki mpaka sasa hivi uliofika, je, umewahi umerekodi ngoma yoyote ambayo iko on air inatazamwa na watu, au umeshafanya video, audio unazo ngapi, video unazo ngapi?
Kwa upande wa kurekodi, nimerekodi nyimbo nyingi, zipo nyingi sana. Yeah, lakini nyimbo ambayo nimeipeleka YouTube kwa sasa iko moja.
Na video nadhani juzi juzi pale tulikuwa location, kuna video tunaiandaa kwa sababu na albamu yangu itatoka muda si mrefu. Yeah.
Kwa unajiandaa kuachia albamu nzima.
Ya albamu nzima itatoka na yote nitaitolea video.
Na albamu hiyo nzima itakuwa na idadi ya nyimbo ngapi?
Kwa sababu ni albamu ya mwanzo niliona niandike nyimbo 5 tu kwanza kama introduction, lakini nitakuja kufanya nyingi zaidi.
Young Boy, labda kuna changamoto yoyote ambazo unazozipitia? Maana tunajua katika hali ya usanii uimbaji wa sasa hivi ni mgumu sana.
Yeah.
Watu wengi sana wana vipaji wako chini na wana changamoto ya kutoka inakuwa ni kazi.
Yeah.
Na labda mpaka sasa hivi changamoto ambazo unazipitia ni zipi?
Changamoto nazozipitia ni nyingi. Yeah, ni nyingi sana. Ni nyingi kwa sababu kama unavyojua kwenye game ya muziki kuna watu wengi wanahitaji kutoka.
Sawa.
Sawa. Lakini changamoto ambayo mimi nayo niseme kwamba ni upande wa management. Sababu upande wa management nikiangalia nina watu ambao wananimanage, lakini sometimes yani wanakuwa hawako serious sana na muziki. Yeah. Hiyo ni moja wapo ya changamoto, lakini pia changamoto nyingine ni upande tu wa kurekodi rekodi pale, kuna mambo yanatokea, mambo fulani hivi.
Sawa.
Ni, yeah.
Ukiachana na wewe kama wewe, familia kama familia ilipokeaje baada ya kugundua wewe ni mwimbaji? Kuna watu wanapata ugumu sana mzazi kumwachia mwanae awe msanii aimbe.
Yeah.
Kuna wazazi wengi, lakini sio wote, wanaamini mziki, uimbaji ni uhuni. Lakini kuna wengine wanaamini ni kipaji cha mtu. Je, familia yako hii ikoje nyuma yako?
Kwa upande wa familia yangu, kwanza labda ili niliweke sawa. Kuimba sio uhuni.
Sawa.
Kuimba sio uhuni. Ya kuimba ni fani ya mtu. Na kwa upande wa familia yangu, mamangu na babangu wanasapoti sana kipaji changu.
Sawa.
Na hata kama nikiwa sina hela ya kurekodi, wananipa. Wanasapoti kabisa kipaji. Wala hawana shida.
Hongera sana wazazi wake na David Young Boy, kwa sababu ni wazazi wachache sana wanaosapoti mziki kwa watoto wao. Wengi wazazi wao wanasubiria tu mafanikio ya mwanao, zile haso zote hawataki. Akifanikiwa ndo wanakuwa pamoja. Lakini hongera sana kwa kweli, wazazi wako ni watu wa kupewa heshima sana. Ni wazazi wa kuigwa, ni wachache sana. Young Boy, msanii gani anayekuvutia Tanzania na unatamani labda huenda akakusikia na unatamani labda kufanya naye collab ya wimbo mmoja?
Ni Rayvanny.
Rayvanny, shout out sana mwanetu Rayvanny.
Yeah. Ndio ananivutia sana yani.
Na unapenda kuwa kama Rayvanny.
Yeah, napenda sana kuwa kama yeye kwa sababu napenda anavyoimba. Yaani napenda tu, yani kazi anayofanya napenda, yani natamani kuwa kama yeye.
Ulishai kukutana hata siku moja
Rayvanny nishawahi kukutana naye. Yeah, nishawahi kukutana naye.
na ukamwambia kwamba
Sikumwambia, sikupata nafasi ya kumwambia.
kuna labda unaweza ukatupa ladha ya wimbo mmoja ambao unaujua kapela hata kidogo ya wimbo ambao unaupenda kwenye nyimbo zako tano?
Kati ya nyimbo zangu nazozipenda hizo 5. Ya wimbo naoupenda, natamani mimi nawe tuishi yote milele, nilitamani baby we uvae pete kidole, leo ni siku ya furaha, niko nawe malikia, umeniponya majeraha, sina mawazo ghasia, na kwenye giza wendo taa, mwangu nanimulikia.
Tosha, tosha, tosha. Na nahisi mtazamaji unapata ladha sasa. Nimekwambia sisi kama Niteteetv hatujai kumwangusha mtazamaji wetu, tunakuletea vitu vilivyo bora na vizuri zaidi. Dondosha comment yako, mwambie Young Boy ongeza nini, ongeza nini, punguza nini. Maoni yako tutayafanyia kazi kwa sababu tunathamini sana maoni ya mtazamaji wetu kama alivyo Young Boy. Young Boy pia anapatikana YouTube, ana channel ya YouTube. Yuko kijana amejipanga kabisa, yuko kabla hajaanza kuimba alijiandaa kabisa awe full package, hataki ubabaishaji. Young Boy, najua unatumia sana Unaweza ukatuambia YouTube yako, mitandao yako ya kijamii, Instagram unapatikanaje?
Kwa Instagram napatikana YOUNGBOE The Prince, unanipata. Lakini pia YouTube account yangu bado haijabadilika jina, ni mpya yani.
Sawa.
Account yangu ni mpya, ila ukiandika YOUNGBOE The Prince ukashuka kwa chini utakutana neno limeandikwa Ulisi TV. Ukibonyeza pale, ile ndo account ambayo naitumia. Yeah.
Hii Ulisi TV ni channel yake alikuwa anaitumia tokea mwanzoni, lakini ameamua kuibadilisha ije kwenye jina yake. Haijabadilika, itabadilika tu soon. Ukiandika sasa hivi ukisearch Ulisi TV itakuja. Itakuwa na hashtag ya pale chini @youngboy_prince. Labda kuna kitu ambacho nataka kumwambia mtazamaji wako na mshabiki wako hususa wa kanda ya Ziwa, hususa Mwanza.
Kwa upande wangu mimi nachotaka kuambia watazamaji waendelee kunisupport na wahitaji sana support yao. Wanisupport sana, waingie YouTube, wa subscribe YOUNGBOE The Prince, waende kwenye Ulisi TV, wa subscribe ikusudi hata albamu yangu itakapotoka wawe watu wa kwanza kuipata. Yeah, waendelee kunisupport, wa like, wa comment, yeah, pia wanipe ushauri nifanyeje. Yeah.
Kuna clip moja naiona niliona Instagram. Kuna clip moja una Joe Master. Mlikutana wapi na Joe Master?
Joe Master ni my brother. Yeah. Nawasiliana naye. Joe Master nilimuita location. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna nyimbo ambayo unataka, ulikuwa maandalizi ya location, kuna nyimbo itaingia na video soon.
Yeah, itakuja.
Ndio huu wimbo ulioimba au?
Yeah, ndio hii I love you hii. Yeah.
Kumbe I love ndio unaifanyia video.
Ndio naifanyia video kwa sababu ndo naanza na hii lakini nyingine zitafuata.
Washabiki wako watarajie video itakuwa released baada ya siku ngapi?
Hii video nadhani ndani ya wiki hii, lakini siwezi kujua ni siku gani kwa sababu management haijatoa ruhusa ya kuitoa nyimbo ni siku gani. Wakiruhusu itatoka.
Mpenzi mtazamaji, asante sana na nahisi tumefikia mwisho wa makala yetu. Pia usiache kwenda kwenye akaunti yake ya YouTube ukaenda kwa subscribe, ukaona ukifika kwenye akaunti yake kuna vitu vingi sana. Hizi nyimbo ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata nyimbo zake atakazoziachia ile albamu yake ya nyimbo 5. Asante sana na shukrani kwa kututazama.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.